Kuna siku hapo nilipatana na jamaa, ilikuwa ni tao hapo Sabasaba kwa klabu fulani hapo. Huyo jamaa nilipatana naye tukaelewana vizuri, alikuwa na gari, tukaelewa, tuseme alikuwa tu ni mbabas. Tukaelewana vizuri na huyo jamaa, akaniambia hatutalala hapa Sabasaba, hebu tuende hapo karibu na Buxton, kuna lodge hapo, twende tulale huko. Si mimi nikakubali, niko biashara. Tukapanda gari nikaenda naye, na hapo niko mageji, nimelewa kabisa, sijielewi. Huyu jamaa ni kama tuseme ni kama tu alinifanyia kwa gari vile ninavyokumbuka. Ni kama tuli have sex kwa gari, alafu hakunipea kitu. Alafu alinibeba na hiyo gari akaniachia pale hapo Makadara Coast General. Akaniacha hapo kwa hiyo mlango ya mochari hapo nje, akanilaza tu hapo. Ilibidi nirudi tena street.
Miezi ngapi hiyo?
Niliacha mtoto bado akiwa mtu mchanga, bado ananyonya. Nikawa naenda kudanga hivyo hivyo, kama matiti bado anatoa maziwa. Mimi sitaki kujua, si mimi nataka pesa, mtoto wangu aende apate chochote kitu asubuhi. Nikakaa nikakaa. Hii maisha ya uzururaji si rahisi ndugu zangu mnaonitazama kwa sasa.
Today niko maeneo ya Bamburi kuwaletea hizi story na tuko na msichana mrembo mbele yenu, ako tayari kuelezea ilikuwaje. Mama, kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega. Karibu sana kwenye Tales by Titus 254. Hapa sisi tunapenda watu kama wewe, warembo kama wewe, watu chocolate kama wewe.
Nashukuru.
Na hapa ni nyumbani, tunafunguka tu mambo ambayo tumepitia ndani, okay?
Ndio.
So kwa labda mtu ambaye anakutazama kwa sasa, uweze kumweleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi, na safari ya maisha pale shule ilikuwaje? Karibu mama.
Nimeshukuru katika hii show yako. Kwa yule mtazamaji anayenitazama kwa hivi sasa, kwa majina yangu mimi naitwa Pamela Nzige Wakesho. Nimelelewa hapo Voi. Hata shule yangu ya msingi nimesomea hapo Voi, Mwanyambo Primary. Maisha hayajakuwa rahisi hivyo, maanake historia yangu kusema kweli ni ya kuhuzunisha. Mimi sijalelewa na wazazi wangu wale walinizaa. Nilifanya kuachwa kwa mtu. Ndio huyo mama alivyoachiwa hivyo, mimi akaamua nilee. Pia yeye hakunitupa, akaamua nilee. Pia hapo maisha hayakuwa rahisi. Huyo mama tukaenda kwa chifu akaniandikisha ili baadaye asije akaletewa shida kuwa kuna mtoto ambaye si wake.
Oh, in short, mzazi wako alikuacha mahali
Mimi aliniacha mahali.
na ukaokotwa na mtu ambaye amekulea.
Alifanya kuachiwa.
Ukielezewa ilikuwaje? Ukielezewa hiyo hali maybe ya kuachwa, wakati ukielezewa ilikuwaje, alikuambia alifanyaje?
Mimi huyu mama alionilea alinieleza ya kuwa alikuwa amekaa nje anapunga upepo. Kukawa kuna mama mmoja akakuja wa Kikikuyu. Akaja akamsalimia huyo mamangu wa sasa hapo nje amekaa. Akaomba asaidiwe na choo aende haja ndogo. Nilivyoelezwa kuwa nilikuwa niko mchanga bado niko katika baby show. Alafu huyo mama alikuwa amebeba kibegi. Sasa akamwambia huyo mama nishikie mtoto niende chooni. Akamwachia huyo mama huyo mtoto na hiyo kibegi yenye ilikuwa na nguo zangu akamwekea hapo. Alivyomwekea hapo akaambiwa choo iko hapo kwa nyuma. Alivyotoka hapo kwa nyuma ndio huyo mama alienda akiendaga hivyo. Ndio mimi nikachukua huyo mama na huyo mama alinipokelea na amenilea mpaka sasa nimekuwa mtu mzima.
Alright, pole sana mama.
Shukuru.
Maybe ulikuwa unatuendelezea pale, unasema akaenda kwa chief.
Alienda kwa chifu, alienda kuandikisha kuwa kuna mama amekuja akaniachia mtoto. Sasa lazima niandikishe ndio ili baadaye nisije nikalea mtoto nikaja nikapokonywa nikaambiwa nimeiba mtoto ikawa kesi. Sasa alivyoandikishwa kwa chifu, chifu akakubali, signature zikachukuliwa nini nini. Akaambiwa ni sawa mama, huyu mtoto kwa sasa ni wako.
Bora tuko na details hapa, umekuja ukashtaki, hakuna tatizo. Ndio huyo mama akanikubali, akanilea mpaka nimekuwa mtu mzima.
Kabla tuendelee sana, wakati ukiambiwa hivi vyote ulikuwa umefikisha miaka ngapi wakati ulikuja kujua kwamba wewe si wa pale nyumbani?
Kwanza kabla nielezwe na huyu mama aliyenilea, nilifanya kuelezewa na majirani juu juu. Bado hapo nilikuwa mdogo, nilikuwa class 5. Sasa nilivyoambiwa hivyo ndo nimeanza kujielewa, nilisikia uchungu kwa ukweli. Ndo mimi nikaamua nije niulize huyu mama, mbona huku nje nasikia majirani wananieleza hivi, wananieleza hivi, naomba pia unifungukie nijue ukweli. Ndipo huyo mama sasa akaamua akae na mimi chini akanieleza. Ndo akanieleza venye mamangu alikuja akamwachia mtoto hivyo, na yeye pia hakuweza kunitupa, ikabidi tu anireceive anilee.
Ulikuwa unahisi aje labda ule wakati unaambiwa kwamba wewe sio wa pale, na ukiangalia huko kwingine watu wako na mababa zao, wako na mama, wako na sisters ama siblings, lakini hapa sasa umefungukiwa, umeambiwa kwamba wewe si wa kuzaliwa hapa.
Kusema la ukweli si jambo rahisi, inauma, maanake pia hao wenye uko nao hapo, hao mwenye uko naye hapo, huyo ni mama yao mzazi, alafu ukifikiria we ni kama vile tu umeokotwa umeletwa hapo, inauma, haikuwa rahisi. Saa zingine hata nilikuwa nakaa, waweza nipata tu peke yangu nimekaa na huzunika, nawaza mambo mengi, na bado angali nilikuwa mdogo, lakini the more nilizidi kuwa mkubwa nilikuja tu kuelewa hivyo.
Ulikuja ukaadapt sasa, ukajua kwamba mimi si wa hapa. Naam, safari ya shule ilikuwaje sasa ukiwa kwa mikono yake?
Safari ya shule haikuwa mbaya juu huyu mama alivyokuwa nimeachwa mikononi mwake. Huyu mama kusema la kweli alikuwa ameachana na bwanake wa kwanza, alikuwa single mother pia yeye. Sasa the more ana na venye nimeachwa nikiwa mdogo, si nafaa kunywa maziwa, inabidi sasa aende vile ni single mother ameachwa mtoto mchanga, inabidi na yeye anaenda anadanga akuje ili anilee pia mimi nipate hiyo maziwa. Alikuwa yuanilisha sana fruits. Manake nilivyofika mkononi mwake, hiyo hali yangu ya kiafya haikuwa nzuri, tuseme nilikuwa na kwashiorkor. Sasa ilibidi huyu mwanamke pia aende mbio, na alikuwa hana mume pia, ikabidi aanze kudanga hivyo akinisaidia.
Ukisema kudanga tunamaanisha kwamba to my viewers, ukisikia kudanga jua kwamba ni kwenda kujiuza au in quotes prostitution ama in quotes kwa Kiswahili kazi ya umalaya. Alright? Okay.
Sasa hapo hapo ndo akaendelea hivyo hivyo, vile aliendelea hivyo na hiyo kazi yake ya umalaya iliendelea, ndo akakuja kupatana na client mwenye tuseme walielewana, alafu sasa wakaamua akakubali kuolewa na huyo client. Huyo client pia vile vile huyu mwanamke alibidi amueleze ukweli, mi hapa nina mtoto mwenye si wangu, itabidi pia venye unaingia katika hii familia usimchukie, mchukulie tu vizuri kama hawa wangu. Huyo mtu akasema, huyo mzee sasa akasema ni sawa, mi sina tatizo. Huyo mzee ndo alitufundisha na hao sister zangu wengine. Alikuwa anafanya kazi ya contractor, nasimamia ujenzi.
Yes.
Akatulea, akatulea. Naweza sema Mungu si athumani, maanake toka washikane na huyo mamangu hawajai achana mpaka leo hii ninavyoongea hivi bado wako wote, na huyo baba ndo ametulea sasa mpaka kwa sasa.
Mpaka wa sasa.
Sasa mimi huwa kwa akili yangu vile nilijua kuwa niliachwa nikiwa mdogo, nilitoa ile fikra ya kuwa yule si mamangu, ilibidi tu nikubali matokeo. Sasa huyu mama mimi ni kama mamangu, na huyu baba sijamchukulia kama ni kidaka fulani alipatikana huko kwa vilabu na mamangu akiwa kwa hiyo biashara. Mimi nikamchukulia kama baba, na mpaka leo mimi najua ndiye babangu na huyu naye ni mamangu, hivyo tu.
Ni sawa. I know ni uchungu sometimes ukiona wale ambao wako na baba wako na mama wanaendelea vizuri na kushua kwamba wewe huwa unahisi kuna venye unahisi kidogo mambo haiko sawa. Naam. Umesoma ukafika darasa la ngapi?
Mi nimesoma 1 mpaka 8, nikafika form 1 nikadropia form 2.
Okay. Maybe lengo kuu mbona ukadrop shule? Nini likufanya ukaacha shule?
Hapo sasa kusema la ukweli, huyu mwanamke nilivyofika form 2 ni kama alianza kujibadilisha, sielewi venye nilikuwa mtu, nimeanza kuwa mtu mzima ama ni vipi. Alianza kubadilika, akawa akinichapa. Hata sometimes nilikuwa natoroka hapo nyumbani naenda kulala kwa mabeste, akija shuleni anaambiwa Pamela hajakuja shule. Akaona we hii story vile inaendelea hivi itakuja mletea shida. Mimi nikaona yeye haja nimpatie tatizo, nikasema acha tu niondoke kwa amani hapo nyumbani. Na hata huyo baba alikuwa amelipa school fees za term yote. Nilimdisappoint but ilibidi tu, juu ilikuwa inaniuma venye nilikuwa nateswa hapo. Alibadilika, yani hata sielewi. Ikabidi tu hata sometimes venye nilikuwa naenda shuleni, kwa mfano leo nimefua nguo, kesho naambiwa nisifue nguo. Sasa pia ilikuwa inaniuma, mara chakula ni shida. Mi nikasema haina shida, mi nikahepa huko nyumbani Voi, nikakuja zangu huko Mombasa. Nilivyokuja Mombasa, na huo wakati nilikuwa sina ID. Nilivyokuja Mombasa nikakutana kulikuwa na best yangu aliniorganizia mpaka nifike Mombasa, juu huku nilikuwa sijui mtu. Nikafika hapo alikuwa ameniandikia namba kwa karatasi. Nikafika huku Mombasa nikaomba simu kwa mtu, nikampigia huyo mama mwenye nilikuwa nimeandikiwa namba yake, alikuwa anataka msichana wa kazi. Huyo mama alikuwa ni daktari wa Makadara, alikuwa anaishi Mshomoroni pale. Huyo mama nikampigia simu, akaja akanifuata mahali nimeshukishwa na gari, tukaenda kwake, akanihoji hoji maswali hapo, akanielewa. Na ambapo ni ngumu sana mtu kupata kazi ya nyumba kama huna ID. Akanielewa tu kama mzazi, akakubali nifanye naye kazi, nikafanya kazi hapo, nikafanya kazi. Haya, nikakorogeka mambo na wanaume tena.
Ukiwa pale kazini.
Nikiwa pale kazini nikadanganya na kijana hapo, nikaanza ku fall in love. Hapo sasa ndo nikaja kupata mimba. Nilivyoshika hiyo mimba, huyu mama akaniambia hapa kwangu kukaa itakuwa ni ngumu. Juu sasa kama umeanza kujuana na watu mpaka umebeba ujauzito, itabidi tu uangalie nini otherwise. Mi nikamwambia ni sawa. Mi nikamwambia huyo kijana, mimi kwa ile kazi mali nafanya, huyo mama ameniambia haitawezekana kwa sasa, na wewe ndio umenipia huu ujauzito, sasa tutafanyaje? Na mimi siwezi rudi kwetu juu kule nimefanya kutoroka. Huyo jamaa nashukuru hakunini, lakini akakubali, tukakaa kwa muda mpaka nikazaa. Nilivyozaa sasa ndo akaanza makuruu madogo madogo. Mi nikaona hii haitaweza, nikaachana na yeye. Huyo mtoto wangu sasa ikabidi nimlete huyo mama mwenye alinilea, kuna msichana wake mwenye anakaa hapo Bamburi. Ikabidi niende nimdropie huyo mtoto wangu hapo. Nikarudi tena nikafanya kazi za nikarudi kwa kazi ya nyumba kule Mikindani. Nikawa nafanya kazi nikimtumia huyu dadangu hiyo pesa, angalie mtoto wangu pia. Dadangu pia hakukataa, akakubali juu yeye ameolewa ni mtu na boma yake hapo. Akaniambia ni sawa, mi nikaenda, nikaona pia maisha huku Mikindani haya hapana. Nikaondoka, nikarudi hapa Bamburi tena kwa sister yangu. Mimi nikamwambia hii maisha acha nipumzike, juu pia kuishi kwa nyumba ya mtu si rahisi. Kaambia acha nipumzike kidogo. Dadangu hakukataa, akakubali kweli, nikakaa hapo kwake, nikakaa. Hata bwanake akawa akija hana shida, ananiona tu kama shemegi, but yeye anajua yule si dadangu really. Tukakaa hapo na mtoto wangu, tukakaa na mtoto wangu hapo. Sasa nikaanza kushikana na marafiki sasa, na hii ni Bamburi. We, hao marafiki mimi ndo walinikoroga kabisa. Ilibidi hiyo siku nakumbuka nilikuwa niko nyumbani nimeboeka, niko na stress. Best yangu mmoja anaitwa Skola akaja hapo nyumbani.
Kaniambia Pamela, utaishi maisha mpaka lini ukihangaika ukimtegemea dadako hapa?
Mhm.
We ni mtu mzima sahii, hebu twende hivi nikuonyeshe michongo ya kutengeneza pesa. Si lazima uende kufanyia mtu kazi ya nyumba ukihangaika kwa nyumba. Hebu toka twende.
Mhm.
Mi nikakaa nikafikiria, nikasema hebu acha nimsikize, aweza kuwa anaweza nisaidia kimawazo vile amefikiria. Kaniambia basi Pamela, we jipange pange, upikie mtoto wako umweke vizuri, ikifika kama saa 1 hivi ama saa 2 nitakuja nikuchukue. Nikamwambia ni sawa. Akaja, ikafika hiyo time akakuja akanichukua. Dadangu akaniambia kwani unaenda wapi? Nikamwambia mimi acha leo naenda mahali na Skola, nitarudi asubuhi. Yeye akaamua ni sawa, juu mimi ni mtu mzima hawezi nizuia. Nikaenda. Nikafika kwanza alikuwa ni kama ameitiwa house party hivi kwa nyumba. Katika hiyo house party kulikuwa na viboys hapo. Sasa unajua mimi sijazoea. Sasa alafu that day ilikuwa ni first time yangu kunywa pombe, nilikuwa sijai kunywa pombe. Sasa hiyo siku niliblack ile mbaya. Nikamwambia Skola, mimi pombe nimekunywa kidogo lakini nasikia kama inanilemea, mimi nitaenda vipi nyumbani sina hata fare. Skola akaniambia hakuna Pamela, hakuna kwenda nyumbani. Weka tu hapa leo, nataka nikuonyeshe venye watu wanatafuta pesa. Nataka uondoke pale kwa dadako kabisa, ujitafutie pesa yako. Hapo hapo kukunywa kukunywa kukunywa, kuna kiboys fulani hapo, sijui tuseme alikuwa amenimind ama ni aje.
Mm.
Haya, hapo hapo akaanza kurusha mistari 1 2 3. Mimi nami ni kama tuseme nilikuwa geji, si nikaingia box. Tukaongea na huyo jamaa akaniambia kuwa twende kwake. Mi nikamwambia naenda kwako aje na mimi sikujui, ni first time, mi naogopa.
Yes. Mhm.
Akaniambia we usiogope, Skola ananijua, we hata usiwe na wasiwasi. Nikamwambia hebu ngoja kidogo, nikamwita huyo Skola hapo chemba, nikamuuliza. Nikamwambia Skola, huyu jamaa ananiambia hivi na hivi, unamtrust kweli? Nikienda kwake siwezi fanyiwa uhuni. Juu mimi bado hapo pia nilikuwa sina ID.
Mhm.
Skola akaniambia we Pamela nenda. Huyu jamaa mimi namjua, si mtu mbaya, hawezi kufanyia kitu kibaya. Nikamwambia ni sawa. Nikaenda kwa huyo jamaa hiyo siku. Sasa hapo sasa ndo kukawa na kizaazaa. Nimefika, huyo jamaa akaanza kutaka kulala na mimi. Na mimi kule nilikuwa sijajua kama huyu jamaa kweli tuenda kulala na yeye kimwili, kukutana na yeye kimwili.
Mhm. Mhm. Yes.
Nikaona hapa sina otherwise na ni usiku wa manane na sina fare. Kabidi tu nijipate kwa hiyo situation. Tukafanya bla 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 nini, kukakucha asubuhi. Hiyo ndo ilinihuzunisha zaidi.
Mm.
Juu huyo jamaa asubuhi mimi namwambia mimi nataka kwenda nyumbani niko na mtoi. Kaniambia hujui mimi sasa sina do. But niko na kama 5 so hapa, acha nikupatie but baadaye tutaonana, si mtakuja mahali fulani na Skola nitawaita mtakuja. Ile sasa ujue sijui hiyo biashara vizuri. Nikasema acha tu nikubali hiyo 500 niondoke hapo nipate fare nifike nyumbani, hiyo yenye nitakuwa nimebaki nayo kidogo mwenyewe nitamwangalia mtoto wangu chochote kitu. Mi nikatoka hapo nikaenda asubuhi na nimechelewa, ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Simu nayo ilikuwa silent, napata dadangu amenipigia karibu 10 missed calls. Juu anashindwa, hey, huyu ameenda wapi mpaka saa hizi?
Mm. Mhm.
Nikaenda nikafika hapo nyumbani nikampata sistangu na mtoto, nikamueleza venye kulikuwa. Akaniambia maisha yenye umeamua kujichanganya nayo si maisha mzuri. Lakini mi nikamwambia dadangu, acha tu ni juu sasa hapa kwako nitakaa mpaka lini ukinilea mimi na mtoto wangu? Acha tu ning'ang'ane hivyo nijitafutie. Juu pia wenye wanajitafutia malaya pia si wanaishi tu vizuri. Dadangu akaniambia mi nakubali kishingo upande, lakini sijafurahia hiyo kazi. Nikamwambia itabidi tu utazoea, nilimwambia hivyo.
Mm.
Mi nikaingia kwa room nikalala. Nikaamka kama saa 10 hivi jioni.
Skola akakuja tena hapo nyumbani. Ndo juu hiyo Skola kuja pale nyumbani alikuwa anataka ajue kuliendaje jana usiku.
Kuliendaje jana? Right, yeah.
Mi nikamweleza nikamwambia, "Mazee, mi mambo ya udangaji sijazoea. Huyu jamaa asubuhi ananiambia ako na 500." Akaniambia wewe ndio ulifanya makosa. Sasa nashindwa makosa gani na wewe uliniambia huyu mtu uko sawa. Akaniambia pale ule mtu ulikuwa muongee bei. Sasa naona hiyo ni first time yangu mimi kuanza kudanga. Nikasema basi mimi nilikuwa sijui, mimi nilienda tu hivyo, nikalala na yeye. Asubuhi akanipea hiyo 500. Akaniambia hapana, nitakufunza tu wewe utakaa chap. Usikufe moyo. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia form ni ile ile. Leo pia tunafaa tuondoke. Nikamwambia ni sawa. Na ukumbuke ile ya jana ilikuwa ni house party mahali tumeenda. Hii ya leo yenye ameniambia ni kama jana tunafaa tutoke. Hiyo siku sasa ndo akanipeleka club. Hapo sasa mimi ndo niliona we, juu nilifika hapo wanawake ni wengi. Kila mtu anajitafutia, si kupenda kwao. Skola akaniambia sasa hapa penye nimekuleta leo, haya sasa ndo makao makuu haya. Hapa usikae kizembe. Huyu mwanaume akikwambia hivi, wewe unamleta hivi. Mambo na bei mnaongea kabisa. Akaniambia na kabla uende na client, kabla muingie guest, usikubali akufanye kabla hajakupea hiyo pesa yako. Haya, nikamwambia ni sawa, ni ngumu na ukumbuke hapo mimi sina ID, sasa naogopa ogopa bado, naona bado tu nitadhulumiwa. Nikamwambia Skola ni sawa. Tukakaa hapo vinywaji vinywaji. Tukakaa tukakaa paka na ni ngumu hii maisha ya uzururaji, si rahisi ndugu zangu mnaonitazama kwa sasa. Juu ile masaa paka ukae paka upate client. Juu sometimes unaweza kaa kwa hiyo club hivyo, unaweza pata client kama almost 5, kumekucha ni asubuhi na huna lolote, inabidi tu uende. Hiyo siku hapo mimi nikapata client, tukaenda na yeye. Nikawa nimeshika zile guards venye Skola ameniambia nisiingie na mtu kwa room kama hajanipea pesa, anaweza nidhulumu. Mimi nikapata hiyo client hapo hapo, akaniongezea pombe, akaniuliza kama umekula, nikamwambia mimi sijakula. Akaninunulia chakula nikala, akaniambia basi babe tuondoke. Si mimi nikasema najitafutia, nikajichanganya, nikaenda zangu guest na huyo jamaa. Nilipofika hapo mwenyewe nimelewa. Sasa hapo haya imeondoka. Nikamwambia huyo jamaa mimi nataka doo yangu ndo tuingie to have sex. Huyo jamaa akasema ni sawa, so unataka pesa ngapi? Nilimwanzia na ya juu, nilimwambia mimi nataka 2K. Akaniambia madam 2K ni uongo, sasa ni kugumu. Sasa hapo akanikufisha moyo juu hapo bado sijazoea mambo ya kudanga. Mimi nikamwambia tu basi wewe utanipea ngapi? Akaniambia the way tumespend, tumekula nini nini bla bla bla, sasa acha nifanyeje nikupatie 1K. Mimi ni nani? Nikasema kama jana nilipatiwa 500, hiyo 1K si iko na afadhali. Mimi nikakubali, akanipea hiyo 1K hapo kwa mlango, ndo tukaingia kwa room. Tukafanya asubuhi, mimi nikaamka nikaenda zangu nyumbani. Lakini katika hii maisha ya udangaji si rahisi, mtu unachoka. Juu sometimes huwa nadanga, nikichoka mimi huwa nafanya kazi zangu za nyumba. Unachoka tena kuishi kwa nyumba ya mtu, unaamka unaamua tena urudi kwa huyo sister yako tena unaanza kudanga. Sasa inachokesha kusema la ukweli, maana hata toka nianze kudanga nifanye hizo kazi za nyumba. Ukiangalia wewe ni single mother, utaenda kukodisha nyumba saa ngapi yenye unaweza komboa ulipe mwenyewe na watoto hawajakula? Inabidi tu uendelee kuishi hapo kwa dadako, ukiendelea kubangaiza upate hiyo pesa ya school fees kidogo kidogo na pesa ya kukula.
Labda kwenye safari yako ya kudanga kuna vitu changamoto ambazo ushaipitia katika hii kazi ukafika mahali ukasema, ah, manze wacha nitafute kazi ya nyumba. Manake nimesikia kwamba Unafanyanga, unafika mahali unaamua acha nifanye kazi ya nyumba. Kuna wakati ushaifika mahali ukakutana na changamoto ukaamua leo sitafanya hii kazi.
Kusema la ukweli changamoto zipo. Tena zipo nyingi sana. Kama kuna siku hapo nilipatana na jamaa. Ilikuwa ni tao hapo Sabasaba kwa klabu fulani hapo. Huyo jamaa nilipatana naye tukaelewana vizuri, alikuwa na gari, tukaelewa, tuseme alikuwa tu ni mbabas. Tukaelewana vizuri na huyo jamaa. Akaniambia hatutalala hapa Sabasaba. Hebu tuende hapo karibu na Buxton, kuna lodge hapo. Twende tulale huko. Si mimi nikakubali, niko biashara. Tukapanda gari nikaenda naye, na hapo niko mageji, nimelewa kabisa, sijielewi. Huyu jamaa ni kama tuseme ni kama tu alinifanyia kwa gari vile ninavyokumbuka. Ni kama tuli have sex kwa gari, alafu hakunipea kitu. Alafu alinibeba na hiyo gari akaniachia pale hapo Makadara Coast General. Akaniacha hapo kwa hiyo mlango ya mochari hapo nje, akanilaza tu hapo. Ndo asubuhi nilivyoshtuka hivi, ile pombe imekatakata kidogo, nashtukizia niko Makadara hapo nje ya mochari kwa hiyo mlango aje. Hiyo siku na hapo sasa sina fare. Ilibidi ni kulikuwa na gari hapo imekuja kubeba mwili. Hiyo gari ilikuwa inaenda Kilifi. Nikaambia huyo dereva, nilimfuata tu nikamueleza mimi ni hivi na hivi, sasa naomba tu unisaidie, hata kama utanishikishia pale Bamburi Junction nyinyi mkienda Kilifi. Hapo kwingine mimi naweza tembea. Nikabebwa na hiyo gari ya kubeba maiti ilikuwa inaenda Kilifi. Ikanishikisha hapo junction, ikabidi nitembee mpaka nyumbani. Na imagine hapo unafikiria umelala na mtu hajakulipa, amekuonyesha makuru, ameenda kukuacha nje ya mochari. Changamoto zipo. Sasa inabidi unachoka, inabidi sasa unasema hebu acha nijichanganye kwa kazi za nyumba kidogo hivyo.
Na hizi kazi za nyumba unapoenda pia changamoto inakuwa nini ndio unaachana nazo? Labda ushaipitia pia changamoto kwa hizi kazi za nyumba?
Changamoto kwa kazi za nyumba pia zipo. Mimi nakumbuka nilikuwa nafanyia mama mmoja, bibi yake sometimes alikuwa anaenda usiku kazi. Bwanake ananifuata usiku wakati bibi yake ameenda kazi. Ananishika kinguvu hapo kwa rumu, anataka kulala na mimi. Alikuwa anaitwa Baba Mike. Namwambia Baba Mike, hizi vitu unafanya bibi yako akijua, si utafanya hata niuliwe kwa hii nyumba. Anaambia hapana, mimi siwezi sema, labda tu we useme na we usiseme, we nyamaza, mimi nimekupenda. Sasa naona kama hapa pia ni kama kunajisiwa kivyengine. Nikaona hii kazi ya nyumba pia si eti inakusaidia vile. Nikasema acha niachane na hii kazi kidogo, nirudi nyumbani niende nipumzike kidogo. Sasa mi maisha yangu huwa yako hivyo, nidange niende kwa kazi za nyumba, nikirudi tu hapo kwa sister yangu. Juu ile pesa napata inisaidii official, yani
Lakini kusema tu ukweli, kazi ya umalaya iko na pesa yake iko na manufaa?
pesa ya umalaya haina faida, kwa sababu ile pesa mi naonaga kama si ya halali. Maana saa zingine pia ukiwa na client kama amelewa kisawasawa, unakuwa rada, unasoma hiyo M-Pesa message nini, M-Pesa pin akiwa analipa kitu, unapiga jicho ukiangalia ile, ukiona hiyo nini pin yake wakati ameblack huyo jamaa, naweza chukua hiyo simu nikajitumia pesa nimwache hapo na simu yake nitoke nikienda.
Halo.
Na hujampea kitu. Sasa unaona hiyo pesa sasa, tuseme nimemramba kama 5K. Nikifika pale kwa nyumba, ukiangalia shuleni madeni ndo hayo, chakula hakuna. Sasa inabidi yani hiyo pesa inaendaga tu hivyo, huwa inaga msaada wowote.
Pale kwa dadako ukawa kwamba uko na uliingia pale ukiwa na mtoto mmoja.
Ndio.
Kuna wakati imefika ukawa na maybe kwa sasa umesema uko na watoto ngapi?
Kwa sasa niko na watoto wawili.
Huyu wa pili naye sasa ulikuja kupata aje?
Huyu wa pili nilimpata nikiwa na danga.
Ilikuwaje?
Nikapatana na jamaa.
Huyo jamaa alikuwa anaitwa James, alikuwa ni Mkikuyu. Akasema, msichana kama we mrembo hivi unateseka kwa hizi street, sikubali tu tuishi wote, mi niko tayari nikuoe. Nikasema hii si ni kama zari. Nikakaa nikafikiria. Hiyo siku tukakunywa pombe na huyo mwanaume nini. Hiyo siku sikuondoka na yeye. Akaniambia wewe nenda nyumbani uangalie mtoto. Akanipatia 500 na sijalala na yeye. Nikasema hapa nimeangukia hapa. Haya. Kesho nikawa tumebadilishana namba na huyo mwanaume. Akinitaka yeye atanipigia tu simu. Akiwa akifika kwa ile club kama sijafika, Jimmy huyo James atanipigia simu. Vipi Pamela uko wapi? Mimi naambia niko nyumbani. Si utokezee hapa maskani. Mimi naenda hapo maskani. Hivyo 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 hivyo. Ikafikia muda akaniambia, mi leo nataka tuende hapo kwa sistako.
Nyumbani sasa.
Hapo Bamburi, si tumetoka naye hapo town, nikamwambia na Bamburi. Ananiambia tuende hapo Bamburi kwa sistako. Nataka nione hiyo background, hiyo maisha venye unaishi mpaka umeamua kujituma kwa street hivi. Nikamwambia ni sawa. Hiyo siku tukawa tumelewa hapo, tukatoka huko kama saa 11, tukakuja paka Bamburi, nikampata sistangu hapo. Nikamwambia wewe anaitwa James, nimepatana naye huko club. Wakasalimiana hapo, huyo James akamwambia dadangu, mimi kuanzia leo nitakuwa shemeji yako hivyo. Nikamwonyesha huyo mtoto wangu mwenye nilizalia nje. Kwa kweli nilimuona si mtu mbaya juu ile venye walikaa chap na huyo mtoto wangu pia hapo. Niliona kweli huyu anaweza nifaa nitoke kwa hii street. Nikasema sawa. Tukakaa tukakaa, kafikia mahali tu tuseme ilikuwa kama surprise. Akaja akaniambia, Pamela, mimi leo nimekuja kukuchukua. Beba hizo nguo zako twende. Na huyo mtoto wako pia usimwachie dadako. Twende. Ambapo yeye anaishi Mshomoroni. Akaniambia twende kwangu Mshomoroni. Mimi si nikakubali. Nikamwambia dadangu acha mimi nijichanganye niende nitafute maisha kwa huyu mwanaume pia aweza pata ilikuwa mfungu langu. Mimi nikaondoka na huyo mtoto wangu na huyo jamaa. Yeye mwenyewe anafanya tuktuk, alinikujia na hiyo tuktuk. Tukaenda naye mpaka huko Mshomoroni. Tukaishi, tulikaa na yeye miaka 4. Hapo hapo nikaona huyu jamaa sasa akabadilika.
Hiyo time unaishi naye umeacha kudanga.
Ilibidi ni stop kwanza. Nikae na yeye nyumbani anione kama housewife. Haya, nikakaa hapo nikakaa. Nikaona ameanza kuleta makuru sababu ya huyu mtoto wangu mwenye nimekuja na yeye. Sasa kiukweli mimi kama mzazi ikawa inaniuma sana. Nikasema haya hapana. Hapa pia naona huyu mwanaume atanikoroga tu. Kafikia mahali nikabeba mtoto wangu. Nilimngoja kwanza ameenda kazini asubuhi. Nikafanya kutoroka kutoroka, nikabeba hizo nguo zangu na mtoto wangu. Hiyo pesa alikuwa ameniachia lunch ndo nikaifanya fare. Nikarudi tena hapa Bamburi kwa sistangu. Kurudi hapa Bamburi kwa sistangu, kumbe kule nilikotoka nilikuwa nimebeba mimba na sijui sasa. Sasa ile ikawa kama zanga lingine tena. Maana huu mzigo wenyewe wanishinda tena nimeenda kubeba mzigo mwingine. We, dadangu yeye hata ndo alifanya kunitambua. Juu nilianza kuchagua chagua vyakula na kuanza kutapika tapika. Dadangu akaniambia hii hali sio shwari. Hebu jaribu kupima mimba. Nikaenda nikanunua hiyo kiti ya kupima mimba, nikapima mimba hapo kwa nyumba. Nikaona imechora mistari miwili. Akaniambia una mimba tena. Sasa tutasaidiana vipi?
Amekuchukulia kama dada yako kabisa.
Na amenichukulia kama dadangu na ninaishi kwake na mtoto wangu. Ambapo kaniambia sasa huyu bwanangu akijua inaweza leta shida. Ataona venye tumekukaribisha hapa umekaa umejisahau wewe ni kuenda tu na kujizalia na kuleta watoto.
Yes.
Yaani nilitamani ardhi ipasuke nizame. Maana ni kama nilikuwa nimejikoroga tena times 3.
Nikaambia dadangu, sasa mi nami kutoa mimba uongo, siwezi toa mimba. Huyu mtoto wangu hata kama nimembeba nitambeba hivyo hivyo nimzae. Maana dadangu yeye alikuwa ananishauri niitoe, niangalie huyu mmoja.
Mm.
Nikamwambia mi siwezi kutoa. Hapo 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 nikajichanganya nikapata kazi.
Ukiwa na mimba sasa.
Ikiwa iko changa bado. Hiyo siku sasa ndo niliamua, si nimezoea kudanga. Nikasema this time siwezi enda kwa nyumba ya mtu kwenda kumfanyia kazi nikiwa na mimba. Nikasema acha nijichanganye kwa kazi ya club, si nimezoea hizo kazi. Ikabidi niende nifanye kazi kwa club sasa.
Wakati huo mimba imefika miezi ngapi?
Mimba ndo iko changa, tuseme iko na miezi 2. Nikapata kazi ya club hapo Billionaires hapo Bamburi. Nikafanya kazi hapo, sasa huyo jamaa akajua anafanya kazi Billionaires, huyo mwenye ameniweka mimba, bado akawa ananifuata tu hivyo. Anakuja akinibembeleza nikirudi hivyo hivyo. Nikaona hii maisha, huyu mwanaume hakuna mahali tutaenda na yeye. Nikaamua tu kuosha mikono, nikaamua kuondoka kwake kabisa. Sasa nikawa nafanya kazi hapo Billionaires, nikirudia asubuhi nikienda kulala kwa dadangu. Na hapo hapo nikifanya kazi Billionaires, nilikuwa nimezoea kazi yangu ya udangaji. Hivyo hivyo bado nikipata client nilikuwa naenda na yeye. Juu si nimezoea, sitaki kujua hata kama mtoto atatoka aje, mimi nataka pesa. Hapo hapo pia nikifanya kazi asubuhi kama nimepata client najichanganya naye, naenda zangu, naenda siendi nyumbani, naenda zangu guest.
Na mtoto. Mimba.
Niko na mimba bado. Naenda zangu guest
Guest hakuulizi mimba, hawaogopi mimba?
na waulizi hao, bora tu ulipe ile, yani ni biashara. Bora ulipe chumba, umepewa chumba, hawakuulizi kitu. Mi nikawa nalala na wanaume hivyo hivyo, nikazidi. Yani hiyo kazi yangu ya udangaji sikuacha. Nikawa naendelea nayo. Sasa ikafika katika kizungumkuti cha kujifungua sasa. Uzuri nilikuwa nikisave kidogo kidogo. Juu huku nilikuwa nadanga, huku niko na hiyo pesa yenye napata mwisho wa mwezi hapo kwa klabu. Nilipofika wakati wa kujifungua, nikaenda nikajifungua salama. Nikarudi hapo hapo kwa sistangu. Maanake yeye ndo mkombozi wangu, maanake sina mtu mwingine hii Mombasa. Yeye ndo mtu wangu wa karibu. Nikarudi hapo hapo kwa dadangu na mtoto mchanga. Shemeji yangu aliongea, aliteta, lakini yote tisa hawakuweza kunifukuza. Ikabidi niendelee kukaa hapo. Ndio ikabidi sasa niende nidungwe sindano ili nisije nikapata mimba ingine tena. Nikaendelea hapo sasa mtoto ni mchanga, siwezi enda kudanga. Inabidi ukae nyumbani, maana pia lazima ukae kidonda kipone. Hapo sasa ndo nikaona maisha sasa ndo yamegeuka tena zaidi kabisa. Sasa mpaka ikawa Pampers nanunuliwa na huyo dadangu, mara kama hana anampigia huyo bwanake ananitumia pesa ninunue Pampers. Huyo mwanaume mimi nilimwambia sitaki stori zake, tukaachana hivyo, hata akawa anifuatilii mpaka hapo kwa dadangu akawa hakuji. Mimi tukasaidiana na huyo dadangu hivyo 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 hivyo. Juu huyu dadangu bwanake at least ako na kazi ya maana kidogo, pia waliweza kunisaidia. Hivyo hivyo akitumiwa pesa dadangu ananibia kidogo, hivyo hivyo tununue Pampers za mtoto, mtoto akigonjeka. Kafikia mahali nikaona hapana. Nilivyo mtoto wangu alivyokuwa kuwa sasa, na alikuwa hajaacha kunyonya, ilibidi nirudi tena street.
Miezi ngapi hiyo?
Niliacha mtoto bado akiwa mtu mchanga, bado ananyonya. Nikawa naenda kudanga hivyo hivyo, kama matiti bado anatoa maziwa, mimi sitaki kujua, si mimi nataka pesa, mtoto wangu aende apate chochote kitu asubuhi. Nikakaa hivyo tu nikidanga nikilia mtoto wangu. Ndo kuna siku shemegi yangu sasa kanikalisha chini, akaniambia mi vile ninavyoona We kama utakuwa bado unaendelea kudanga hivyo, ukirudi hapa kwangu itakuwa ngumu. At least upate mtu wako basi uende ukidanga ukienda kulala kwingine. Lakini watoto mimi siwezi wafukuza. Watoto wacha wakae, lakini wewe hiyo mambo ya kudanga na kuja hapa kwangu mimi sitaki. Ah, mimi nikasema ni sawa. Hapo nimekorogeka hata sieleweki. Ikabidi sasa hao watoto wangu nimwachie dadangu. Huyu mdogo sasa nikawa nashinda naye kwa besti yangu. Usiku ikifika naenda mwachia mtoto wangu, mimi nikiingia zangu viwanjani. Sasa nikawa nimehama kwa hiyo nyumba, silali hapo, nikawa nimerudi nalala kwa huyo huyo skola. Nikamwambia kule mambo yameharibika, mimi sina pa kulala, itabidi nilale hapo kwako tukitoka sote. Skola akaniambia ni sawa, mimi sina tatizo. Ah, ikaja ikaenda hivyo ikaenda hivyo. Ah, ikafika mahali niliinua mikono. Ah, nikasema hapana. Hiyo siku nikabidi nibebe watoto wangu, ikabidi nirudi kwa yule yule mama mlezi nilomtoroka. Nikaenda nikamweleza mama vile maisha yamenikoroga hivi na hivi, toka niache shule maisha yangu hayajakuwa mazuri, ni hivi na hivi. Hapo sasa nimedanga hata nimechoka. Yaani hata sitaki tena. Ilibidi tu nirudi kwa huyo mama. Huyo mama pia hivyo hivyo hakunikataa, bado akanikumbatia kama mama. Ah, ndo hapo hapo nikamwachia watoto. Nikawa nimepata besti yangu hapo hapo Voi sasa. Akaniambia kuwa kuna kazi Nairobi, kazi ya nyumba. Ah, nikasema tena narudi pale pale penye nilikuwa sitaki. Lakini nikasema vile mzazi wangu amenikubali na yale makosa yote na amerudi akanikumbatia, acha tu amekubali nimwachie hao watoto, acha nimwachie hao watoto, mimi niende nifanyie kazi ya Nairobi. At least huko Nairobi si nitakuwa pia niko mgeni bado. Na ukitoka mahali mwanamke ukienda mahali huwa unakuaga na market. Ah, mimi nikamwambia mangu, mimi watoto wao mimi naenda zangu Nairobi kujitafutia. Kafika zangu hapo Nairobi, nikawa nimepewa hiyo namba ya huyo tajiri, nikifika hapo Country Bus nimpigie simu. Nikampigia simu akanipea directions hivyo hivyo, japokuwa nilikuwa sijui Nairobi, lakini alinielekeza mpaka nikamfikia huyo mama. Sasa akawa anakaa hapo Buruburu, nikaenda nikamfanyia kazi, nikamfanyia kazi. Ah, sasa ujue hapo huyo mwanamke shida Nairobi uruhusiwi kutoka toka. Ah, mi nikaona hapa uongo, na kule nilikuwa nimezoea kulala na wanaume, hapa unakaa karibu miezi kadhaa hutoki nje. Ah, huyo mama nikamfanyia kazi, nikamfanyia kazi, alikuwa na kijana wake hapo university. Ah, huyo kijana nikaanza kumuona vile anakuja ni kama kuna kitu. Huyo kijana tukaanza kuzoeana hivyo, tukazoeana. Ikafikia mahali mamake alikuwa ameenda kazi. Ah, kijana si akaniomba vitu. Ah, mimi nani nikampatia, maana sikuwa nimezoea, naona hata si kitu yani, hata kama ni mtoto wa university naona ni mtu amekuwa. Na mwenyewe nilikuwa nimezoea hizo kazi zangu. Na hapo sasa ukifikiria kwa huyo mama umekaa karibu miezi 4 hujatoka, hujaenda mahali. Na huku ulikuwa umezoea kulala na wanaume kwa street karibu daily. Ah, nikaamua nilale na huyo kijana hiyo siku. Sasa tatizo, kumbe nyumba ilikuwa na kamera ya siri. He, hapo sasa ndo nilisikia kukorogeka. Hiyo siku mamake alikuwa ametoka kazi, huyo mama alikuwa ameenda Kiambu kazi almost 1 week. Ndo akakuja hapo nyumbani, kumbe kuna kamera ya siri. Akakuja akaingia kwa room yake huyo mama. Kumbe akiingia kwa ile room yake huko juu anaangalia
Matukio.
Anaangalia hapa venye watu walikuwa wanakaa ni vipi. We, mama akascroll akascroll, huku kwingine niko tu sawa, nafanya kazi sawa, nini nini. Akafikia hapo sasa kwa mtoto wake nililala na yeye. Na huyo mama na yeye pia ukiangalia ni single mother kama mimi. Ah, huyo mwanamke ilimuuma. Yaani tuseme sijui ni Mungu ama ni nini. Juu hilo tukio hata angeweza kunishtaki kwa polisi.
nishikwe. Lakini aliamua tu. Mi alivyoniuliza, mi nami nilikana, nilisema tu kijana wako wewe ndo aliniambia kuwa nataka kulala na mimi, na nikikataa ataenda nivutie bangi aje anirepu. Mi kabidi tu nikubali, juu pia wewe mwanamke mwenzangu wewe ulikuwa mbali. Akaniambia haina haja nikupeleke mbele, wewe mwenyewe unajitafutia, acha tu nikurelease uende. Sitaki tena yani nikuone kwa nyumba yangu ukiendelea kuishi hapa, juu utaniharibia pia huyu mwingine, juu pia alikuwa na wa grade 9. Akaniambia ikiendelea hivi utakuja pia ulale na huyu mdogo. Akaniambia wewe itabidi tu uende zako. Mi nikasema ni sawa. Ikaondoka hiyo siku. Alikuwa na hasira huyo mama. Akabidi hata hakunipia salary yangu ya monthly. Alinipatia tu 1K. Juu alisikia vibaya venye nilala na huyo kijana wake.
Yes.
Akanipatia hiyo 1K. Hiyo 1K nikashindwa. Hii 1K inanifikisha Mombasa aje ama hata Voi. Uzuri wangu mimi ni mtu wa kuongea. Nikatoka hapo nje, kulikuwa na fundi anashona viatu, nikamuelezea tukio lenye limenipata na sijui mtu Nairobi ni hivi na hivi. Huyo jamaa akaniambia, hebu ngoja nitakupatia namba ya bureau, mahali utaenda ukae na utapata kazi nyingine ya nyumba. Na ukumbuke hapo nimeacha watoto na sijatuma kitu. Huyo jamaa akanipea hiyo namba, nikapiga simu kwa hiyo bureau, nikaelekezwa ilikuwa Githurai 45. Nikaenda paka hapo nikapata kweli iko na accommodation, nikakaa hapo. Nikakaa nikakaa nikapata kazi tena. Nikapata client, nikapata kazi ya nyumba. Nikaona huyo mwenye nilimpata alikuwa pia ni single mother, but alikuwa analeta wanaume kwa nyumba. Sasa hapo kumbuka, nimepata kazi kwa mwanamke ni single mother, kuna bed sitter, anataka umwangalie mtoto wake. Sasa tatizo, huyu mwanamke alikuwa akipata wanaume wake na yeye analeta hapo nyumbani na ni bed sitter, na tunalala hapo sote.
Na mko hapo.
Nikaona hii ni ngumu. Mimi nikamwambia anti tu, mimi acha nimalize hii mwezi, utafute tu mtu mwingine, mimi unipatie hiyo pesa yangu, mimi nirudi nyumbani, nimeona itakuwa ni ngumu. Huyo mwanamke akaniuliza kwa nini, mbona nini? Mimi nikamuelezea, nikamwambia mimi sitaweza. Akaniambia ni sawa. Mimi nilipomaliza mwezi akanitumia hiyo pesa yangu yote. Sasa nilipopata hiyo pesa yangu ndo nikasema acha tu hii maisha ya Nairobi pia mimi ni kama imenichanganya. Alafu ukiangalia hiyo Nairobi yenyewe kila mtu yuko peke yake peke yake, sijajua street bado, but ningekuwa najua street ningejichanganya na huko pia. Nikasema acha tu nirudi zangu nyumbani. Juu hapa sasa nakorogeka kabisa. Kabidi nikatefia nikarudi zangu kwa mamangu. Mamangu naye pia akaona huu mtoto kizidi hivi atachizika. Nikamwambia mama, mi pia huko Nairobi maisha yamenishinda. Akaniambia sasa tutakusaidia vipi wewe? Mi nikamwambia mi sina otherwise, itabidi tu nirudi pale pale Bamburi kwa ule msaidizi wangu. Maanake hizi streets za huku najua club zote nini hivyo. Kabidi tena sasa nirudi tena huko Mombasa. Na nilirudi tu hapo, bado tu sistangu hakunikatalia, alinikaribisha tu vizuri bado, imagine. Sasa ikafikia mahali huyu sistangu bwanake anafanya KWS. Sasa bwanake akapigishwa transfer huko Ukambani. Akamwambia bibi yake, sasa mimi nataka nikuwe karibu na wewe juu bibi huyu bwana huyu shemegi yangu aliona nikikaa na huyu bibi yake na yeye iko mbali, akaona huyu bibi yake pia nitafundisha kudanga. Akaona huyu bibi yangu acha niondoke naye hapa. Akamwambia dadangu, wewe pack vitu zako. Akaja akamchukua na gari yao ya kazi na watoto wake, wakaenda zao Ukambani. Mimi shemeji yangu akaniambia, Pamela, acha tukuachie hii nyumba ukae hapa, pia utakuwa kama caretaker, uangalie hao wapangaji wengine wenye wanaishi hapa. Nikamwambia ni sawa. Nikasema itakuwa ngumu mambo na chakula, Juu nimeachwa peke yangu sasa. Nikasema haina shida, bora tu nimepata mahali pa kulala. Acha tu waende. Nita survive, nitatafuta chakula, watoto hawezi kosa. Dadangu alivyoenda sasa maisha pia haikuwa rahisi. Maanake sasa nimezoea, hata kama mi sina, dadangu obvious bwanake atatuma pesa, tutapika tutakula. Nikakaa nikakaa. Nikasema acha tu nirudi street bado. Juu sina otherwise. Na nimeachiwa nyumba pale lakini chakula hakuna. Kabidi tu nirudi tena street nijichanganye. Nikirudi hapo mabosi, ni long time mazee umepotea nini nini hivyo. Sasa vile umekaa hivyo long time, kumbe majamaa nao pia wamekumiss. Ukirudi hivyo pia uko na market ya juu.
Soko imeiva.
Soko imeiva tena. Juu umeenda kule umebadilika kidogo, anakuona kama new catch. Nikasema pia ni kama Mungu, nikajichanganya hivyo hivyo. Sasa sitaki kujua yeyote yule napita naye. Manake pale sasa ninaachiwa tu nyumba, chakula nijisimamie. Kajichanganya kajichanganya. Kafikia mahali ujue sisi kama madanga saa zingine ni kama yani huwa tunaoneana wivu. Kafikia mahali huwa nategea hao wenzangu kama wakanipiga vita. Kabidi niondoke kwa hiyo base yao nianze tena, na si rahisi. Ikabidi sasa najifanya naenda kununua kinywaji kwa club. Kumbe hapo hapo mimi mwenyewe najua kenye nakitafuta. Nikawa sasa sidangi tena hizi club za Bamburi hapa. Naenda zangu Bombolulu mbali ambapo watu hawanijui. Ukienda hivyo mahali ukiwa mgeni pia huko kuna soko tu hivyo hivyo. Nikaenda hivyo hivyo nika catch up, nikapatana na mabeste zangu wengine tukajuana tu hivyo. Maisha pia haikuwa rahisi. Maana wewe ndo mama, wewe ndo baba. Mara unapata mwingine mwanaume utaenda na yeye atakupiga ngwala. Yaani ngwala inamaanisha kuwa unaweza pata mwanaume ukaenda naye na asikupe chochote na hakuna kitu utamfanya, wewe ni mnyonge. Inabidi tu unakubali matokeo. Asubuhi unarudi tu hivyo, uko huna kitu, watoto wako hapo wanakulilia, wana njaa nini. Sasa kwa sasa hii sasa ndo nikapata mama mwingine hapo mtaani, ako na mahali hivi anapika pika chakula. Kaniambia at least tukiwa tunashinda na wewe hapa naweza kupatia kama hata hiyo 200 kuliko nioshe vyombo nifanye 1 2 3 hapo nikisavu watu nipate hiyo 200 juu sasa huku soko ni chafu.
At least uoshe vyombo, muoshe masahani. Ukuwe busy.
Mimi nikamwambia ni sawa, pia hivyo utakuwa umenisaidia. Sasa ile target yangu kubwa yenye nilipata hapo kwa huyo mama, juu ukifanya kwa kibandasi kama hivyo unapata kukula hapo.
Aha.
Asubuhi lazima nitakunywa chai. Sasa huyo mwanamke ni jirani amenielewa.
Mchana.
Sasa inabidi ile kenye mimi nilikuwa nikule mimi inabidi nipelekee watoto.
Napelekea watoto. Wow. Wow. Wow.
Huyo mama uzuri akanielewa. Lunch pia ikifika ni hivyo tu. Mi obvious si nimezoea, niko na ile ulimi tamu ya kuongelesha wanaume. Siwezi kosa kununulia, bora watoto wangu nimewapelekea wamekula.
Wow. Wow.
Ikifika lunch natuma na mtu anapeleka chakula, mi nabaki hapo. Customer akija namuingiza box.
So at least saizi umekuwa busy kidogo.
At least nimekuwa busy kidogo, but vile vile hiyo 200 bado ni kidogo. Sasa ni ile tu unashikilia.
We mwenyewe ungetamani kufanya nini?
Kimimi yani ningepata kama msaidizi anisaidia mwenye amesikia historia yangu na kilio changu. Naomba hata kama nitapata, hata kama ni kibanda cha mboga ama hata kama ni kuuza makaa, ama pia naweza pata mfadhili akanunulia hii tank yenye sasa hivi watu wanauza maji ya mineral hapo Mombasa. Nipate hiyo hiyo tank nijaziwe maji, si bado tu nitauza, ni biashara.
Ile maji ile ya kukunywa.
Hiyo maji ya kukunywa hiyo ya mineral.
Wow. Wow.
Watoto unawapambania kidogo wakienda shule, unawapambania kidogo kupitia kwa hiyo 200 ambayo unapata.
Hiyo hiyo kidogo kidogo.
Pole sana kwanza kwa safari nzito, pole sana kwa kuonyesha kujituma kwako, na najua kwamba huwa wanasema kwamba single mother atafanya chochote make sure kwamba watoto wake wanakula. Na pole sana pia kwa kutokuwa na wazazi, mzazi kuweza kuacha kwa mikono ambayo kwa kweli walikutunza, wamekuwa wako, lakini labda unafikanga mahali unafikiria ningekuwa na wale wazazi original, labda haungekuwa mahali huko. Lakini yote tisa, uko hapa, uko na watoto wanakutegemea. Focus, wapenda hawa watoto. Siku moja niko sure kwamba kupitia kwa hawa watoto, niko sure kwamba kutakuja tokea mmoja ambaye atakuja kuokoa maisha yako, right?
Ndio.
Na maybe kwa single mother, nini ambacho unaweza taka kuambia wale ambao wanafikiria kufanya vitu tofauti tofauti, unapata amefika mwisho kabisa, unaweza taka kum encourage aje?
Mimi ujumbe wangu kwa ma single mothers wenzangu, kitu kenye naweza waambia, yani usi give up, hata kama pale kwa street unateswa, yani kaa ukijua tu one day one time Mungu atakufanyia jambo, mambo yatabadilika.
Mambo yatabadilika. Wow.
Hautakuja kuishi tu hivyo maisha yako yote, hapana.
Wow.
Mungu ana sababu.
Wow. We listen, we hear, but we don't judge. Kwa kweli imekuwa stori yake, safari nzito kuweza kupitia kwa maisha haya, na ni vizuri pia kuweza kuwasikiza. Nilimtafuta all the way from Voi, nikaambiwa kwamba alitoka Voi, akawa Nairobi, nikaambiwa kwamba Nairobi tena alitoka akarudi kuwa hapo Mombasa. Imebidi nimemtafuta mpaka Mombasa na nikampata kwa kweli, na mmeweza kuisikiza hadithi yake nzito. Ningependa kama kuna watu pale nje, nataka tupe nambari yake ya simu, na kama kuna biashara ambayo unafikiria unataka kumfungulia ama unafikiria kwamba watoto waende shule na unataka ile transparency na funds zako, tutakuwa tunaweka pia paybill ambayo ukiona kwamba ni hela kubwa ambayo unataka kumfungulia biashara, unataka ikuwe na transparency, tuweze kuicover ile biashara yake, uweze kuiona akipeleka watoto wake shule, tutaweza kuweka paybill. Kama uko na uwezo utaweza kuifikia ile paybill, tutakuwa tukiiweka pale chini. Na pia kama unaweza taka kumfikia yeye mwenyewe, nambari yake ya simu ndio tunaiweka hapa chini. Nambari yake ya simu nataka atupe na atueleze majina kamili ambayo itapatikana kwa hiyo nambari ya simu. Tupe nambari yako mama.
Nambari yangu ni 0707795651.
Rudia kwa kizungu.
0707795651.
Majina kamili
Kwa majina ya M-Pesa italeta Pamela Nzige.
Pamela Nzige. Hayo ndio majina yako
Ndiyo, ndiyo. Lakini majina yangu kamili naitwa Nzige Pamela Wakesho.
wa kesho.
Ndiyo,
Lakini yenye italeta kwa M-Pesa umesema italeta?
Pamela Nzige.
Bas, hiyo ndio nambari yake ya simu, unaweza taka kumfikia, basi nimeiweka pale. Unaweza taka kumfanyia ile kununua 1 2 3 pale shopping kidogo, kuweza kuendeleza maisha yake, ndio nambari yake ya simu nimeweka pale. Na kama ni biashara kubwa unafikiria tuweze kumfungulia na unataka hiyo pesa tuweze kuifuatilia ifanye biashara, apeleke mtoto shule, uone tukipeleka mtoto shule, pia tutakuwa tukiweka ile paybill, funds zote ambazo zitakuwa zimecollect. Kitu ambacho unafanya ukishatuma unasema kwamba hii pesa ni ya Pamela, tunataka tumfungulie biashara, hii ndio paybill. Na kama unajua ni ile ambayo unataka imfikie direct, kama ni kufanya ka shopping ka nyumba nini na nini, basi nambari yake ya simu pia nimeweka pale. Pamela, labda tukimaliza, kuna kitu ambacho unaweza taka kuambia mtu mwenye anakuona saa hizi, mwenye anakusikiza?
Mwenye ananisikiza,
Yes.
wenye wamenisikiza, nimeshukuru kwa muda wenu,
Yes.
na wenye wamesikia hiyo historia yangu, kama kuna vile kivyovyote vile waweza nisaidia, ama pia naweza angukia mfadhili hapo akasema anataka kulipia watoto wangu shule, pia nitashukuru sana.
Yes. Wow. Wow.
Ndiyo.
Huo ndio umekuwa ujumbe wake Pamela. Anasema asanti sana Pamela kuweza kushare nasi story yako. To my viewers, imekuwa so amazing kuweza kuisikiza story yake Pamela kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Tumeweza kuifikia story yake mwisho. Unaweza mfikia Pamela, nambari yake nimeweza kuiweka pale, itakuwa tena nzuri tena sana. Si niseme all the way from Mombasa. Tukutane kwenye next episode.